Jambo la kuzingatia ni mwanzo wa safari na mwisho wa safari. Lakini hata akipata majanga barabarani, tiketi yake, vitu vya msingi vya kuzingatia: mwanzo wa safari, mwisho wa safari. Sasa kumekuwa na namna tofauti ya kumsafirisha abiria kwenye chanzo cha safari. Ofisi zinaweza zikawepo hata Kariakoo, kwa sababu ni ofisi ya kukata tiketi, lakini abiria apewe elimu ya moja kwa moja wapi anaenda kupandia basi. Sasa kumekuwa na taarifa za kumwambia abiria njoo asubuhi hapa hapa ofisini kwetu, tutaanza safari kuelekea Mbezi. Sasa pale hapana utaratibu wa kutoka, muda wote tu basi dereva atakavyoona anawahi parking nafasi kule, yeye anaondoka, wakati abiria tayari ashaelekezwa aende kwenye ofisi husika hiyo iliyopo Shekilango. Anafika pale anaambiwa basi ishaondoka, na hakujipanga sasa kutafuta usafiri mwingine wa kufukuzia, na muda ashachelewa. Anapopaka anafika Mbezi basi ishaondoka. Hayo ndio yanayotokea. Kuna wakati fulani wanachelewesha hata kwenye vituo hapa hapa, basi jingine liko huko, basi jingine liko kule. Yamekuwa hata baadhi ya mabasi yanafukuzia abiria, yanafukuzia lile basi ambalo tayari linasafiri. Yaani abiria wamechelewa kufika Shekilango na basi lile linaloanza saa 12 safari kuelekea labda Mbeya limeshaondoka tayari. Wanaenda kupandia hata mbele huko. Na kuna wakati fulani hata walikuti hilo basi lishaondoka. Kwa hiyo changamoto hiyo ni kubwa mno. Tunachotaka sisi serikali itoe sauti kwamba sehemu sahihi ya abiria kupandia basi ni wapi. Kama ni Mbezi, maana yake hizi ofisi za Shekilango zitumike tu kukatia tiketi, labda kushuka, kwa sababu kushuka mtu anakuwa ameshafika huko. Sisi hatuna nongwa, lakini sio kuanza safari. Tatizo liko kwenye chanzo cha safari, na haya yako maeneo mengi, wala sio hapa, kwa sababu stendi za leo baadhi ya mikoa zimekuwa ni ziko mbali na mji, na ndipo hapo kesi inapoanzia. Abiria wengi wanaachwa. Hapa tu hatujazungumzia mahotelini. Changamoto za kuachwa abiria hata kwenye mahoteli ni kubwa. Hatujazungumzia habari ya vyakula kwenye mahoteli ambayo yana mahusiano na wamiliki. Sahani moja ya wali nyama 10,000. Ndugu yangu, changamoto sekta ya usafirishaji abiria ni kubwa. Wewe umesafiri na watu watatu, unakuta wali nyama shilingi 10,000. Hivi kweli imezidi hata nauli uliosafiria. Hayo yapo barabarani humo. Nenda Morogoro pale, kafanya research kwenye mahoteli, utaona mwenyewe. Ni hoteli chache mno. Ndizi 1000, soda ya 1000, 1500. Lakini haya yote anawajibika abiria. Anapelekwa bila hata ridhaa yake. Nayo haya yamelalamikiwa, nadhani mtangazaji unaweza kukumbuka hapo nyuma. Yaliyoko barabarani huko ni makubwa kuliko haya tunaosema. Abiria wanalazimika kutembea na njaa kwa kuwa hawezi kumudu malipo ya chakula kilichopo kwenye hoteli fulani ambayo wewe utake usitake utaingia tu, kwa sababu dereva ana mahusiano na mahali pale. Kwa sababu watu wa mahoteli wanacheza na mahusiano ya dereva. Bwana, niletee abiria na mimi nitakuona umeleta abiria. Hayo ndio yanayoendelea barabarani huko ndugu yangu. Huo ndio ukweli. Hata mamlaka za serikali zinayajua haya. Kwa hiyo ndugu zangu, abiria wanasema leo abiria wa wewe ni abiria wa kesho. Haya yapo. Tena ni makubwa. Natamani mwaka mpya unapoanza, kama Mungu atatusaidia tukavuka salama, serikali ianze kuona haya, kupunguza mzigo kwa wananchi hawa. Ni shida.
Kwa majina naitwa Kasim Abubakar Kapela, ni msimamizi wa mkoa wa Dar es Salaam kupitia Chama cha Kutetea Haki za Abiria Tanzania. Ndugu waandishi wa habari, kwa siku ya leo naweza nikazungumzia machache, maana mengi yashazungumzwa na viongozi wangu wa kitaifa na wa idara pia kuhusu swala zima la usafiri wa barabara. Nadhani mwakilishi wa idara ashazungumza tayari, lakini dhumuni kubwa hapa nataka kuzungumzia ni kuhusiana na usafiri wa Mbezi. Mbezi imekuwa changamoto kubwa sana kiasi kwamba hata tukiomba ushirikiano hatupewi kwa wakati mwingine. Jukumu letu sisi ni kwenda tu kutoa elimu kwa abiria. Ina maana unatakiwa umjulishe abiria haki zake za msingi, lakini bado mtu anakuwekea kipingamizi, anakuwekea vikwazo, ili mradi tu abiria asiweze kupata elimu inayomhusu yeye na kuweza kujitambua.
Kwa mfano sisi tunapoingia mle ndani ni kutoa huduma ama kuelimisha abiria kuhusiana na namna gani mtoa huduma anapaswa ambaye ameshampa tiketi abiria anatakiwa kumsafisha abiria huyo kwa mujibu wa masharti ya leseni yake na ratiba ya safari hiyo. Basi baada ya hayo sasa, ukishamweleza namna hiyo, mtoa huduma anaweza kusema sasa huyu anamuelimisha huyu, kama mimi nataka nimpige itakuwaje? Hapo tayari unakuwa tayari ushamtoa kwenye mfumo wake binafsi. Tunazungumzia pia kama mtoa huduma huyo atashindwa kutoa huduma kati ya mji na mji, nchi na nchi, ndani ya masaa kadhaa au muda kadhaa tangu safari inapotakiwa kuanza, inapaswa amrudishie nauli abiria ili aweze kutafuta usafiri mwingine au aweze kutafuta chombo kingine mbadala kwa ajili ya kuweza kumsafirisha abiria huyo ili aweze kuwahi majukumu na safari yake pia. Lakini bado mtu unapenda kutoa elimu hiyo, bado kuna watu wanashindwa kukupa ushirikiano, kwa sababu unajua unaweza kuindua wimbi kubwa la watu kujitambua na kujielewa. Bado imekuwa changamoto zito na bado imekuwa changamoto kubwa sana pale Mbezi. Kila siku tunaenda tunapambana, tunafanya hivi, lakini bado mtu anashindwa kukupa ushirikiano. Kwa baadhi ya maeneo tumeweza kupewa ushirikiano mzuri tu na tumeweza kutoa elimu ya kutosheleza na wameweza kututambua, wameweza kujielewa wenyewe binafsi na wameweza kuongoza, tunaungana nao mkono vizuri. Tunazungumzia pia kama gari ikiwa imeharibika safarini ndani ya masaa mawili, mtoa huduma ana wajibu wa kufanya yafuatayo. Tunatoa elimu namna hiyo: kutoa usafiri mbadala au kurudisha nauli kwa abiria au kutoa chakula na malazi ikiwa abiria kwa hiari yake atakuwa tayari kusubiri usafiri mbadala. Kingine tunaweza tukatoa elimu kwa abiria kuhusiana na mtoa huduma anapaswa kumtoza nauli mwanafunzi atakayepanda katika basi hilo kulingana na taratibu na mamlaka sheria zilizomkabidhi bei hiyo na si vinginevyo. Tunasema mtoto anaweza kupakatwa. Katika mtoto aliyepakatwa hatalipa nauli kwa usafiri wa mji na mji au nchi na nchi. Yote hayo katika chama cha kutetea haki za abiria kinaweza kuelimisha abiria namna gani wanavyopaswa kujua haki zao za msingi. Kwa hiyo tunaomba serikali kama serikali iongeze nguvu, iongeze nia na iweze kutupokea popote pale tunapoweza kufika, kwa sababu
Pasiwepo vikwazo, Mbezi waondoe vikwazo.
pasiwepo na vikwazo vya aina vyovyote, kwa sababu sisi tunahudumia jamii kama serikali inavyoweza kuhudumia jamii pia. Ikiwa mbunge, diwani, afisa polisi, wote wanahudumia jamii na sisi pia ni timu moja. Tuweze kuungana, kushikamana katika hayo. Tusiwekeane vikwazo, kwa sababu sisi tunajenga nyumba moja na si tofauti. Ninapomwelimisha mimi abiria, ndani ya abiria kuna ndugu yake askari, kuna ndugu yake mbunge, kuna ndugu wa kila aina. Kwa hiyo sote ni Watanzania na lote letu liwe moja. Kulingana na hilo, hatutopenda kusikia tena kwamba tunapata vikwazo vya aina yoyote. Maana tushapewa vikwazo tayari kwamba Mbezi pale tunaambiwa kwamba sisi hatujulikani wala hatufahamiki. Wakati sisi tumepewa kibali na Tanzania nzima kwamba tutoe huduma kwa jamii. Na ni watoe huduma tu, sio vinginevyo. Tunapoona mamlaka husika kuna tatizo, tunajulisha mamlaka husika, iwe ni LATRA, iwe ni jeshi la polisi. Tunazungumzia adhabu inatolewa na mamlaka husika, ni jeshi la polisi na LATRA. Mimi sina adhabu ya kumwadhibu yule ambaye anavunja sheria, isipokuwa najulisha. Kwa hiyo katika kujulisha kwangu kunasababisha wengine kunijengea hali ya sintofahamu na kusababisha kwa nini huyu anakuwa anafanya hivi au kwa nini wanasanua hichi. Kwa hiyo tunaomba serikali kama serikali iongeze nguvu dhidi yetu, serikali ituangalie kwa jicho la tatu. Sisi wenyewe pia kama watu wa huduma, kama watu wa taasisi, tunakutana na changamoto nyingi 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 sana. Nyinginezo wameshaanza kusema wakuu wangu wa idara hapa, siwezi kuzungumzia sana, lakini changamoto zilizopo ni nyingi. Tunanyimwa nguvu ya kufanya kazi na kusababisha abiria kutokutambua haki zao za msingi. Tuna mengi ya kuwafikishia abiria, lakini kuna baadhi ya sehemu tunanyimwa nguvu, hususan Mbezi, wilaya ya Ubungo, tumenyimwa nguvu kwa hali ya juu.
Tuzungumzie sekta ya usafiri wa nchi kavu kuhusu mabasi yetu ya mwendokasi. Mabasi yetu ya mwendokasi, kwanza niseme tu sasa tuko kwenye kipindi cha kupambana na swala la COVID, lakini katika eneo ambalo hakuna usalama kuhusu na swala la mlundikano, swala la mkusanyiko, ni mabasi ya mwendokasi. Na sijajua labda ni kwa sababu ni mabasi yanayomilikiwa na serikali, ndio maana sheria zinavunjwa na ndio maana hakuna anayesemea hilo. Lakini kiukweli usafiri wa mwendokasi sio salama na wala sio safi, kwa sababu abiria wanaokaa kwenye siti ni wachache kuliko wale waliosimama. Waliosimama wanakuwa wengi, hata unapotaka kutoka mwendokasi kisimama kwenye kituo, yani ni kuminywa, utafikiri unachomoka kwenye tundu la shimo fulani hivi.
Kwa hiyo eneo hili nalo bado usimamizi kwa kweli mimi naona hauko sahihi sana kiafya, lakini pia na kiusalama. Serikali isiangalie kukusanya hela tu, lakini iangalie usalama na afya ya watu wake, kwa sababu mwananchi akipata maradhi kumtibisha ni gharama kubwa sana kuliko kitu kingine. Kwa hiyo eneo la mwendokasi bado ni tatizo kubwa. Tulishawahi kuzungumza na mkurugenzi ambaye kwa sasa hayupo, lakini nitoe wito kwa mkurugenzi ambaye yupo awepo ofisini kwa masaa machache, lakini masaa mengi awepo kwa ajili ya kuzunguka kuangalia vituo vya mwendokasi na shughuli zinazofanyika huko. Bado kuna mambo ambayo mimi niseme hayako sahihi, baadhi ni ya hovyo ambayo yanatakiwa asimamiwe kwa kiwango kikubwa, ili sekta hii ya usafiri wa nchi kavu iweze kusimamiwa katika ukamilifu, ili abiria waone wanasafiri kwa mfano katika hivi vyombo ambavyo ni vya serikali mwendokasi, kwamba usafiri wa serikali yani ni usafiri salama na uhakika ambao unazingatia sheria, ili wakati mwingine na hawa tunaosema ndugu zetu wa mabasi ambao sio serikali nao waige kupitia kwenye vyombo vya serikali kwamba usimamizi ulioko kule uishwe kwenda sasa kwenye usimamizi wa sekta binafsi. Kwa hiyo serikali kwa kweli eneo la mwendokasi bado kuna usumbufu, bado kunakuwa na foleni kubwa. Kuna kipindi kunakuwa foleni, yani mtu anaenda kwenye kituo anakaa masaa matatu yuko kwenye foleni anasubiri gari halijafika. Sasa ndio maana mimi nimetoa wito kwa mkurugenzi wa eneo hilo aweze kuhakikisha kwamba anasimamia ili wakati mwingine usafiri uwe safi na bora kwa ajili ya Watanzania.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.